لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذلك اللهم فاغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج وبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا وجنات فردوسا ونعيما مقيما برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Inshallah, karibuni sana. Hadhara yetu hapa ni mwezi 27 mfungo 6 kila mwaka. Uliojaliwa kuja umekuja, ambao hawajakuja inshallah makani Mwenyezi Mungu awalete.
Amin.
Tukiwa hai mwezi 27 mfungo 6 ndio hadhara ya hapa inshallah. Karibuni sana.
Ni mwendelezo wa maongezi yale tulikuwa tukiyafanya tangu jana wakati tunapanga safari na tuliyoongea, na tutatoka pale tutakuja hapa. Pengine mnaweza ukauliza na hapa vipi, kwani hapa napo ni vipi? Nadhani kakaangu alijieleza pale kwamba pale unapoanza kujua alifu yako ndio hapo. Sasa imetokea hapo. Na hapa ndio nyumbani, mimi ni nyumbani. Kwa wenyeji wanajua hawa ni kaka zangu. Huyu hapa ni kakaangu Sheikh Muhammad na huyu Sheikh Omar ni kaka zangu hapa. Ambaye huyu ndio kaka yetu mkubwa, anafuatia huyu hapa. Mwingine yuko wapi ndugu yangu?
Njoo bwana.
Huyu bwana anaitwa
Sheikh Muhammad, unaonekana wewe mzee zaidi kuliko kakako.
Hii sunna ni bwana. Sababu hii sunna hii.
huyu naye bwana anaitwa Amiri, ndugu yangu hapa tuko naye, lakini yeye yuko Dar. Lakini huko amezoea kumuita Sheikh. Alikulia hivyo hivyo Sheikh, basi ni Sheikh hivyo hivyo.
Huyu kama jina Sheikh Amiri bin Juma.
Sheikh?
Sheikh Amiri.
Aha.
Na alipozaliwa nafikiri kama baada ya wiki moja tu hivi mzee akamchukua kaenda kwa Sheikh Amiri. Sheikh alikuwa anaumwa kipindi hicho. Kafika akamwambia Sheikh, nimekutia somo yako huyo. Akamshika, basi huyu Amiri kama mimi eh. Basi kasoma ajabu ajabu sana bwana. Kashika kichwa tu, basi huyu Amiri kama mimi babu eh. Huyo.
Kwa ndio hivyo, kuepusha muda, kaka zangu hawa ni wageni wetu.
Mabwana karibuni sana.
Karibuni sana.
Naye ni bini.
Bin Muhammad Umar Shuo.
Umar Chuo.
Sisi tulizaliwa watu wa 8. Wanaume wanne, wanawake wanne. Bahati mmoja mwenzetu wa kiume ametangulia akhera, tubaki wanaume watatu. Huyu ni Sheikh Omar bin Sheikh Muhammad, afu na bin Muhammad yule ni Amiri. Huyu ni mwanafunzi Sheikh Muhammad Suleiman Sahara, miaka karibu 40 na ngapi kwa kushua. Baadaye alikuwa kwa Mlalo amesomesha kule, sasa hivi karudi ndio wasimamia madarasa yetu hapa.
Mashaallah.
Kwa hivyo karibuni sana. Hapa ndio Kishangani na Bwana Juma, kwa bahati tumesoma wote hapa. Kama unavyoona sisi kwetu ni hapa, yeye kwao ni huko nyuma. Tukasoma hapa, baada ya kutawanyika kimaisha tena baada ya muda mimi nikaoa Kisangiro. Lakini bila kujua na baada ya muda kinakuwa pale pale nyumba ile ile tuweze kukutana. Kwa hivyo ni mdogo wangu na mwenzangu.
Jirani yetu.
Mzee Vuja Jasho alikuwepo juzi, tulikuwa na dua ya wazee wetu kule Kisangiro. Karibuni sana bwana. Kikubwa mtuombee dua. Tuombeane dua, mambo ni mengi, mji ulivyokuwa zamani sivyo ulivyo sasa. Kwa hivyo kila siku mabadilika, tuombeane dua Mwenyezi Mungu. Kikubwa Mungu atupe ikhlasi ya mambo yetu tunayofanya. Kwa sababu hatari kubwa ni kwamba unafanya jambo ukaliona wewe ulifanya vizuri, kumbe umetia kitu ndani ya nafsi. Wataraji kwa Mwenyezi Mungu ukalipo, ukifika kule bana unataka kuonekana tu wewe ulimwenguni, ushaonekana imekwisha. Kwa hiyo Mungu atujalie tufanye mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah taala. Tuombe dua hii, tuombe sote kwa dua hii inshallah.
Kubwa ni kumwomba Mungu aubadilishe mji, lakini asibadilishe mambo ya mji.
Amin.
Maana kubadilika kwa miji wakati mwingine hubadilisha na yale mambo ya mji wenyewe.
Sawa sawa.
Lakini kubwa ni kumwomba Mungu mji ubadilike, kama utakuwa wa kisasa, utakuwa na magorofa, vyovyote Mungu atakavyoona yafaa, lakini mambo ya mji huu yasibadilike, yabakie vile vile yalivyokuwa inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yasibadilike. Amen. Amen. Amen.
Maana miji mingi imepata hasara baada ya mabadiliko na mambo yote yakabadilika.
Mabadiliko. Mabadilika ni kweli. Inshallah.
Basi mimi katika hilo ndio naomba katika dua ambayo tutazifanya hapa. Mmeongelea kubadilisha mazingira, lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu tumuombeeni dua mji huu ambao nimesimama hapa juu. Mwenyezi Mungu atuletee mabadiliko ambayo tutuletee katika mipango, Yao katika nafsi zetu tunazijua sisi kama ndugu, tuombe Mwenyezi Mungu aweke wepesi hayo tunayoyapanga, ili mkija hapa mkute saa nyingine pamebadilika kama vile mlivyofika kule mkakuta kuna baadhi sehemu zimebadilika. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuombe, lakini sisi tunaahidi kwamba pabadiliki hapa, lakini watu hawatabadilika hapa, watakuwa wale wale. Mimi kumebadilika kwani mimi sijabadilika.
Amina inshallah.
Kwa hiyo Kiungiza, naomba utuombee Mungu hapa pabadilike hapa, lakini sisi tusibadilike.
Haya.
Na kawaida ya Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yenu mpaka nyinyi mtakapobadilisha yaliyoko. Ndio amesema hivyo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma.
Hata yughayyiru ma bi anfusihim.
Tuombee Mungu atubadilishe hapa.
Nyinyi mkibadilisha ya moyoni, Mungu atabadilisha yale yaliyojificha, Mungu atabadilisha ya kwenu ya dhahiri. Na mkiyahifadhi yale ya mioyoni, basi Mungu atahifadhi yale ya dhahiri inshallah. Ndio.
Naam.
Ndio
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Tusome wal asri liilafi na qul a'udhu birabbil falaq. Alafu dua yake atasoma huyu bwana huyu, kwa sababu huyu ni mwanafunzi wa Habibu Umar kule Yemen. Sasa ili tutabaruku na yule bwana mkubwa, yuko kijana wake huyu, basi tusomea yeye ili atuunganishe na bwana mkubwa yule kule Yemen kule inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر
Insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.
إلا الذين بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila fi Quraish ila
وليعبدوا
وليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا كل العسير وتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم اجعل أصحاب هذا البيت في كنفك، اللهم اجعل أصحاب هذا البيت في كنفك وأمانك وإيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين ذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا ولهم بالعافية والسلام، وحققنا ولهم بالتقوى والاستقامة، أعذنا منه ومن موجبات الندام في الحال والمال والمآل، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Na basi baada ya dua sasa, kwa sababu tu ya muda, sijui kama kuna ambao nadhani kuna baadhi ya sura tu ambazo zifahamu, lakini kwa kifupi ambayo mfahamu, yeye ndio mwendeshaji mkuu wa ile shughuli pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri pia baadhi ya sura akazifahamu, kwa sababu atakuwa na kazi nazo baadaye. Sasa kama kwa baada ya kujali muda kweli itakuwa na sababu ya kujua sasa hivi tukiwa kule, ukihisi utapata huo muda wa kuwakusanya hivi
Baada tu kuwepo.
Tutakuwa pale nyumbani.
Tutakuwepo pale nyumbani. Abdullahi yupo.
basi
Abdullahi mpesi wangu nifanyia kazi hiyo. Abdullahi hakuja nyumbani. Asha Hassan basi.
yupo
Hassan waziri afanya kazi hiyo.
basi wafahamu hao watu, sababu tutakuwa nao na kazi nao baadaye.
Inshallah. Utambulisho pale baadaye inshallah.
Kwa sasa hivi tutaenda pale kwa upande wa bibi yetu na tukaombe dua, basi turudi nyumbani. Baada ya hapo mengine yatafuata. Tutaenda na ziara zetu kama kawaida kwa Shamsul Maarif, Zaharau, Tamta, Mawal Islam na kwingineko kama tulivyokuwa tumepanga. Kwa huu ni mwendelezo wa ziara zetu ambazo tulikuwa tumezipanga.
Inshallah. Haya. Tuende kwa bibi.
Salim mbona yuko mbali? Khalifa Salim. Naomba kidogo upige kidogo alafu tuingie kwenye maudhui.
Hapa ni kwa upande wa mamangu. Huyu hapa ni mamangu. Yule pale bibi yangu mzaa mama, huyo mama yangu mdogo, au wote. Kwa hiyo ni upande wa mama.
Sogeni huku, sogeni huku.
Na mnaona baba kupendeza hapo. Yuko wapi bwana? Kamse wapi?
Allah.
وطيب القلوب وأستاذنا، سلام سلام على شيخنا طيب القلوب وأستاذنا،
Allah. Allah salam salam ala shaykhina wa qulub wa ustadhina. Allah.
أسقنا كأس الهنا. سلام سلام على شيخنا خطيب القلوب وأستاذنا.
يا نجل جايلاني جود بالمنى
جودك من جود عدناننا. سلام سلام على شيخنا خطيب القلوب وأستاذنا.
وصلي وسلم على المصطفى وآل وصحبه
وكيلاننا. سلام سلام على شيخنا خطيب القلوب وأستاذنا.
وصلي وسلم على المصطفى وآل وصحبه
وكيلاننا.
سلام سلام على شيخنا خطيب القلوب وأستاذنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيهم من الخطايا كما هناك الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دار خيرا من دارهم وأزواجا خيرا من أزواجهم وأهلا خيرا من أهلهم وأيديهم من عذاب القبر ومن فتنته ومن عذاب النار. اللهم اجعل في قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل في قبورهم حفرة من حفرة النيران وجازيهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا واجعل في قبورهم ضياء ونورا والفسحة والسرور والبهجة والهبور والمغفرة على أهل القبور. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم واغفر لنا ولهم وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Basi inshallah baada ya hili sasa tunarudi moja kwa moja nyumbani pale. Nyumbani pale tulipofika jana. Kwa hiyo inshallah tufanye safari ya kurudi nyumbani, mengine tutakwenda kuelezana nyumbani pale.
Hao wamama wamekuja sababu wengine ni bibi yao, kuna wengine wao
Ngoja wakitoka mimi nitabaki nao.
Ah, jioni huko.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
آمين.
اللهم وصل ثواب ما قرأناه مثل الخلاص هدية منا ورحمة منك وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم اجمعنا معهم في مستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل. إنك جواد كريم غفور رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kabisa ilikuwa ni muda huu ambao.